Niambie kuhusiana na
Mimi kitu kingine pia ambacho namshukuru Mungu, mimi sijawahi kufanya wimbo na mtu yoyote kwa kulazimisha.
Sawa. Kitu ambacho nataka nijue, umemzungumzia Baba Levo kwamba Baba Levo amekulipia kwa Aba, lakini kuna time utani wako na Baba Levo kama vile unachupa mipaka, unaenda mbali kidogo. Umeona juzi kati hapa bungeni alisimama akasema, jamani wasanii inabidi kuna namna Linex mwenyewe hana nyumba. Umeuliona, niliona kuna vyenye ulireact, lakini nataka nijue sasa wewe unaichukuliaje vile mbele ya bunge mwana anasema huna nyumba, hali mbaya te.
Sasa mimi mtu kama Baba Levo, jamani, sishe kuongea hapa hapa jamani. Baba Levo hawezi kuacha kunizungumzia, mimi siwezi kuacha kumzungumzia.
Ndio anasema huna nyumba bungeni.
Nisikize sasa. Sasa sina nyumba vipi? Nyumba naolala na mama yangu yenyewe nimejenga mwenyewe. Kwa hiyo ni ya kwako hiyo labda. Ana nyumba naolala mama yangu.
Hapa kwa mujibu wa Baba Levo.
Nyumba ya 100 of millions anaolala mama yangu mimi. Ni ya kwako basi wewe.
Baba Levo kwa mujibu wa Baba Levo.
Sasa kama mama yangu, nyumba tu ya mama yangu anaolala ni ya kwangu, ni hela yangu mimi. Mimi sina nyumba vipi?
Sasa anatoa wapi sasa nyumba mwanangu?
Baba Levo hawezi kuacha kunizungumzia mimi. Mimi siwezi kuacha kumzungumzia Baba Levo. Sisi tuna mapito mengi sana tumepitia ambayo yani yeye anakuwa mentioned, mimi nakuwa mentioned kwenye mapito yetu.
Sure.
Kwa hiyo kwenye story ya Baba Levo ya kuzungumzia vitu vyake vya wakati uliopita, hawezi kuacha kunimention mimi. Siwezi kuacha kummention mimi kwa sababu he's my nigga, ni mchizi wangu.
Na uko sawa hata akienda bungeni akisema
Me am okay bana, kwa sababu me I know him, namjua, hawezi kuacha. Yani mimi hawezi kuacha kutamka neno jina langu. Hawezi, utamuua tu bure.
Natamani kujua moja ya pito kubwa ambalo ushawahi kupita na Baba Levo ambalo liliwahi kuteteresha urafiki wenu. Lipo kwanza?
Ah, mengi. Bwana tungekausha, twende mbele.
Natamani moja kubwa.
Kausha. Kausha.
Kwa hiyo yapo mengi. Mshawahi kutaka kuacha kabisa kwa urafiki, kwa marafiki?
Ni mengi. Mimi na Baba Levo? Bwana tumeshagawana kama maharaki hivi.
Na sasa hivi hali yenu ikoje?
Ah, sisi tuko bie, hatuwezi, sisi tushakuwa watu wazima, tuna familia, tuna wake, tuna watoto.
Alright.
Hatuwezi kugombana, tunapishana tu, ni mambo ya kawaida. Kwenye simu, wewe mkubwa moja mbili tatu.
That's
Labda kwa ufupi, kwa dakika 2-3 unaweza ukatusimulia. Umeona friendship ya namna hiyo inakuwa ni ya way back, kuna namna ambavyo mlikutana first time mnakutana, kwa sababu umeona hapa tunaongelea back in the days, wewe una hustle kwenye muziki, unatafuta njia, una push kwenye segment na unavoacha ukamwachia yeye. Nataka nijue wewe na yeye nyinyi mlijuanaje, mlikutanaje, mmekuaje, yani ule uwana ulianzaje anzaje, yani kwa ufupi kabisa nijue kitu gani kiliwalink.
Na una
Wanangu, na Baba Levo, mimi nilianza kuwa naweza kufanya show kwetu Kasulu na nikaenda Kigoma pia. Walikuwa wananialika hadi kina Blaza Chege wakiwa wanazindua kipindi cha Manyema Family.
Yeah.
I was just a little boy nini, naenda pale. Nilikuwa naitwa Dogo Sunday those days.
Ndio.
Naenda pale na perform Kigoma na sasa mimi nikaja nikaondokaga mtaani pale. Baba Levo ndo akawa anaendesha balaa, anaendesha mpango pale balaa, anapiga mashow.
Mbadala wako.
Alikuwa anafanya kazi na sijui shirika gani, sitaki hata kulikumbuka. Sasa mimi nikatoa wimbo wangu fulani hivi. Sio hit song by the way, haikuhit.
Ndio.
Lakini sasa kule mtaani ikatoboaga mtaani pale.
Bana.
Sasa nilivyorudi, Mungu, I say kuna mshikaji mmoja anaitwa Isaac bwana, akaandaa nani mkali kati yangu mimi na Baba Levo, ndo rafiki ulianza pale.
Okay.
Kamzaba vipi?
Ulimzaba? Yaani wewe ndio ulishinda kwenye Nani Mkali.
Sasa ataniweza yule mtoto mdogo.
Ndo ushikaji wenu kaanzia hapo.
Oh, lakini nyuma hapo tayari tunajuana.
Ila mlikuwa sio wana.
Tulikuwa tunajuana babu. Mimi na Baba Levo ni washikaji toka tuko wadogo wadogo master. Umeelewa sio ninachokwambia?
Nakuelewa.
Sasa tukaja kukutana sasa kwenye tamasha. Marehemu Isaac, Mungu amlaze mahali pema peponi. Alikuwa anaitwa Isaac jamaa. Nakumbuka jamaa akaandaa sasa mtumbadi nani. Sasa mimi nimeshakaa kitown town hapa rafiki yangu. Nimekaa Temeke pale na kina na wakubwa pale nini nini, naweza kupiga mapanga ni nini. Si nikayaokota mapanga yao nikaenda kuyapeleka pale.
Si ndio? Kuna deki.
Kamgaragaza mzee. Kwenye mapato mkubwa akawa mkali. Si unajua mkubwa.
Kwenye maokoto ikawa noma.
Aliniwezi.
Akawa anataka nini?
Kwenye kuimba bwana aliniwezi bwana lile. Mungu amenijalia vitu vingine.
Kwenye mapato alitaka nini? Pale kwenye mapato tayari ushamchakaza ndani kule, mnabidi mkaokote.
Nataka ule mfuko.
Kwanza mkubwa, nakumbuka marehemu Isaac alijaza watu ndani, akawa anaweka viela, anaweka madusko kwenye nini, kwenye kibegi, mpaka akapagawa, akaamua kujikata.
Eh bana eh.
Akaacha mlango.
Kwamba
Oya, show is sold out.
pesa ilikuwa shazi.
Sold out yani.
Noma. Hapo sijatoka, Baba Levo na wimbo wake mmoja unaitwa Clara. Noma na hapo Kigoma wewe uambie watu chochote kuhusiana na huo wimbo.
Da.
Ulikuwa unaitwa Clara huo wimbo, ni shai.
Eh bana eh.
Mimi na wimbo unaitwa, nilikuwa na wimbo unaitwa CVT na wimbo unaitwa Sema Basi, nilifanyaga na K wa Mapacha. Yes.
Sasa hivi Baba Levo ana dhamana ya Kigoma. Kigoma ipo mikononi mwake. Na ulisema hapa hapa kwamba Kigoma iko mikono sahihi na salama kabisa, Baba Levo anaweza kufanya lolote pale.
Yeah.
Unatamani umshauri aifanye nini Kigoma?
Mimi sina haja kumshauri kitu chochote.
Mshikaji wako lakini.
Hata kama
All right.
kuna saa mtu anakuwa yuko same. Unaona aumuoni anayumba, aumuoni anaenda kushoto, unamwona amekaa amenyoka anaendesha vitu vyake.
Yeah.
Kwa hiyo unatakiwa, you have to stay away, unamwacha mtu
Umwache apige kazi yake.
For sure.
That's so good.
aendelee na vitu vyake.
Eh bana
Yeah. Sina cha kumshauri.
na message ya Nacha hapa, Nacha Nacha anasema moyo wa subira au Mama Halima, wimbo mmoja kati ya hizo unastahili kuingia kwenye top 10 ya nyimbo bora za Bongo Flava za muda wote, hata kama watu hawatotaja hili.
Yeah. Nacha, Batman kabisa.
Mmoja wa waimbaji wangu bora wa muda wote, Linex Sunday Mjeda.
Nisichukulie hiyo kawaida, nichukue kwa heshima kwa sababu Nacha ni mwandishi.
Sure.
He is a good writer. Na ukisikiza hizo nyimbo ambazo ametaja hapo zina writing pia, zina maandishi. Kwa hiyo ni chukua nafasi hii kumshukuru kwa kuliona hilo, lakini pia at the same time na yeye niseme kwamba ni moja kati ya marapa wangu bora.
Sure.
Yeah.
Okay.
Niseme hivyo. Umeelewa? He's a good rapper bwana.
Bana, kabla tujaondoka kwa Nacha, nimekumbuka kwamba kuna namna wadogo zako wanaku appreciate.
It's okay.
Kama umeingia kwenye page ya Instagram ya Eduboy, pale kwenye profile picture yake upo kuna picture yako. Na mimi nakumbuka kwenye naye ya Eduboy kuna punchline anasema yale matusi ya Linex Sunday Mjeda, lakini juzi kati tulizungumza naye akasema bwana Blaza bwana niko naye safi bwana. Alafu ujue mtu ambaye kashaye kumwandika mtu akamchana kwenye ngoma hit song kama lile, inawezekana kuna kitu. Yule umemfanyia nini mdogo wako mpaka karudisha live, yani kawa na love moja, yani love ya kuwekana.
Kwa kwanza unajua kama ameweka profile wa Instagram?
Sijui hata.
Kweli?
I don't know.
Du.
I don't even know.
Huyu hapa huyu.
Ona sasa.
Simuona huyu hapa huyu Eduboy.
Serious.
Uko wewe pale mzee.
Aya.
Kilitokea nini alivyokudisi?
Nikwambia hivi.
Ndio swali la JR alikuwa anasema hivyo.
Kwanza mimi na wimbo na Eduboy wa kwake.
Okay.
Sijajua kwa sababu gani hajatoa, but it's a very nice song. Na nadhani ule wimbo mimi ndio nilicontrol kila kitu in production, yani jinsi ya ambacho nilikuwa nakitaka, nilitaka kumtoa kwenye mziki wa mba pa pa pa. Nikataka nimlete kwenye mziki ambao anaweza kawa smooth just like kina Sheikh Lucci wali smooth nini, umeelewa?
Sure.
Ukimsikiza mtu kama Sheikh Lucci kwenye One Name, nakumbuka nili hadi flow nikamsikisha wimbo wa Sheikh Lucci unaitwa One Name. Nikamsikisha nikamwambia unaona hizi flow, nikamwambia huyu ni mkola kabisa wa The Locks hawa. Mshikaji wao kina Jada Kiss na nani, yani wa mkola kabisa Umeelewa?
Na namjua yule noma kabisa, yule noma kabisa.
Lakini nikamwambia unamuona mchizi, msikize jinsi alivyolainisha. Ana rap lakini ametengeneza muziki wa biashara kwenye wimbo unaitwa One Name, alafu ametafuta mtu wa kuimba, amemchapia chorus na bridge kali. Kwa hiyo let's go like this. Kweli tukaenda studio tukaanza control vitu nini nini nini, na wimbo ukapatikana, wimbo mzuri sana. And he has a very nice song, ana wimbo mzuri sana na mimi. Unajua watu wataupenda kusikiza. Sasa sijajua alichukuliaje.
Na kilitokea nini wakati huo mpaka akasema yale matusi ya Linex Sunday Mjeda?
Hayakuwa matusi, maelekezo.
Ulimwelekeza nini mdogo wako?
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua kuna saa mtu anakuelekeza kitu. Watu wengi tumeumbwa hatuwezi kuaccept, hatupendi ukweli.
Yeah.
Jinsi tulivyoumbwa. Watu wengi hatupendi kupokea vitu ambavyo viko, yani viko nje ya nini ya mstari. Yani au yani viko nje ya jinsi tunavyotaka sisi kuishi au tunavyotaka kuwa.
Yeah.
Watu wengi watu wengi hatutaki.
Au tunataka kusikia.
Watu wengi wanapenda Hiyo sawa sawa hiyo. Noma hiyo. Kasheshe hiyo, balaa hiyo. Akija mtu hapa sasa hivi akakwambia
Ngoja kwanza LINEX tuongee na Edu Boy kwanza. Edu Boy,
Brother yaje?
uko live Planet Bongo hapa shehe wangu, kwema?
Kwema kakaangu, salama.
Usalama upo. Niko na LINEX hapa, afu kwenye Instagram yako pale umemtia profile pale juu kabisa, amepoa pale mzee wangu. Afu weza mimi LINEX mwenyewe hata hajui. Ah, hiyo love yako ni kubwa, ukufanya ili aone.
sana.
Da, hapo ni mwaka wa ngapi? Ni mwaka wa tatu sasa hivi uko profile pale.
Kweli ina mwaka wa tatu ile.
Wallahi tena mwaka wa tatu.
Na baba.
Mwaka wa tatu.
Hivi wewe msukumo unanitafuta nini wewe?
Hamna brother, unajua ni ile la, unajua wanasema kwamba sio lazima ufanye kitu mtu mimi nifanya kwa love. Kwa appreciate kile kitu ambacho brother anakifanya, kitu ambacho amekuwa nacho kwenye industry kwa muda mrefu. Na ishara pia ya kujuta, kuna namna nilikuwa silence yake naiona, lakini kuna namna pia nilikuwa na expect kuna vitu anaweza akawa na uwezo wa kuvifanya. Kwa baada ya vile nikawa naona ile love kwamba da, kumbe bro yuko hivi, kwa nini nimechelewa kuweza kumfahamu na kumjua? Kwa ndio maana nikaweka pale ili kila muda niwe naweza kumuona. Sasa hivi ni mwaka wa tatu, nadhani mpaka labda mwakani mwezi wa kwanza hivi tutakabadilisha profile hapo.
Da. Eh bana, unamwambia nini kijana wako? Miaka mitatu upo pale kwake.
Yo. That's a love bro. Edu, Edu.
Kwa ni love pia ambayo
Edu. Edu boy sikiliza.
naam brother. Naam.
Master.
Naam kaka.
Ngoja nikitoka hapa nikuguse. Dude letu vipi kwanza linatoka lini?
Basi bro, kwa heshima yako naomba tuliachie wiki ijayo kakaangu.
Weka.
Wiki ijayo kakaangu, tunaliachia wiki ijayo.
Weka Aisha kwa kasheshe weka.
Asante sana.
Mimi siweka ndo nazitaka. Weka.
Haina shida brother, nashukuru sana. Ila all in all, mimi brother LINEX namkubali sana.
Weka tuondoke.
Yaani LINEX ni mmoja kati ya mabrother ambao nawakubali sana. Nje ya muziki wake ni yupo real. Kitu ambacho nakipenda zaidi brother yupo real.
For sure. For real. Da.
Asante mdogo wangu.
Noma sana, noma sana.
Mzee, vizazi
Edu Boy, asa kwa nini ulimdiss kwenye goma lako lile?
naye.
Alikuwa hajanijua.
Umeshanielewa?
Eh?
Ile ngoma nilielezea the way ambavyo nilikutana naye, nikawa na expect kuna namna anaweza kanisaidia, lakini da reaction yake ilikuwa tofauti kidogo na sisi labda brother nilimkuta yupo katika, yani kiukweli kwa namna moja au nyingine nilikuwa mdogo, lakini nimekuwa kuna vitu nimeshavielewa na nimevi experience, kwa hiyo kuna namna siwezi kumlaumu.
Eh. Si ndio?
Hakufanya kitu sahihi, lakini siwezi kumlaumu sababu nimekuwa nimeelewa.
For sure.
Yeah, hivyo.
For real. Bana, wiki ijayo LINEX anasema fumua hilo goma.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani wiki ijayo tukutane Planet Bongo.
Haina shida bro, kwa mara ya kwanza nitakuja nalo hapo inshallah.
Good for the game mzee wangu.
Wow.
Endelea kuwa na roho nzuri.
Asante brother, Mungu akujalie.
Amefanya litani huyo.
Watu
Amefanya kitu ambacho huwa sikisikilizii.
Eh?
ndio nikataka kurudi hapo, Mweka profile.
Bana, ana miaka mitatu, miaka mitatu amemweka profile. Amemweka real.
Hey, that's a big love.
Nikataka kurudi hapo. Wewe umekuwa ukifanya wema afu usubiri return. Nakumbuka tunazungumzia Lava Lava ukasema wewe umeamua kuishi vile ambavyo Mungu kakuumba, umefanya wema, umeenda zako.
Yeah. That's me.
Mbali na Edu Boy, kuna watu wengine wameshai kureturn kurudisha kile ambacho umewafanyia kwa upendo kama ambao ameonyesha sasa hivi hapa.
Sina haja.
Edu Boy anatosha.
Sina haja, sina haja. Yaani huyo si amesema yeye sasa. Ehe, sasa watu wengine mimi sina haja.
Una haja.
Sina haja.
Lakini mawasiliano nao huwa unakuwa nayo, mfano Lava Lava.
Sio lazima sina haja. Nikisema sina haja, yani means kwamba tukiendelea kuwasiliana, tusipowasiliana, as long as mimi nilifanya kitu ambacho that's ni mimi jinsi nilivyo.
Manake sawa. That's so good.
Sikufanya kwa sababu kuna mtu amenipiga roba au nimewekea bunduki kichwani. Nilifanya kwa moyo wangu. Kwa hiyo naomba unikome.
Una maisha marefu sana.
Sema Linex
Na sasa hivi wapo.
Naomba tena
nimegundua.
Ah no.
unikome kabisa.
Sasa hivi wapo wengine unawafanyia huo wema
Sasa mimi ni basi chukua moyo wangu kaa nao wewe, nijue moyo mbaya.
Eh bana, sema kuna kitu kimoja nimekigundua. Unajua LINEX anaonekana anapendwa sana na wadogo zake.
sana.
Uweza mimi hapa simu yangu imejaa ina SMS nyingi sana za vijana wako. Hapa sasa hivi nina simu ya Manengo, naye anataka kuongea na wewe.
Mwekezaji, mweke hewani mwekezaji kama yupo.
Imagine. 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 Unafanya nini hao wadogo wako?
Sasa ni vijana wangu naishi nao vizuri.
Ah, bwana we.
Sasa Manengo mimi si ni mdogo wangu kabisa jamani, nifanyeje?
Si ndio? Aya.
Unajua wasanii ambao wapo kwenye level yako ya heshima, catalog kubwa na vitu vingine kama hivyo, wengi hawapewi hiyo heshima na madogo.
Manengo huyo hapa tuko naye. Nengo.
Baba,
Eh bana, inakuwaje?
salama.
Eh bana, kwani nyinyi LINEX anawafanyiaga nini? Au aliwaambia akija mumpige simu?
Oya,
Mwekezaji mkubwa alikupanga.
Baba.
Bana, kitu gani mnakipenda kwa Linex?
Moja ya kitu tunachokipenda kwa Linex ni moja ya mtu ambaye ametengeneza record classic kwenye taifa ambalo limejaa vitu vya kipuuzi vingi. Kwa hiyo unapopata opportunity ya kumsikiliza kwenye nyakati kama hizi, especially kwenye siku muhimu kama hii ambayo ni heshima ya Bongo Flava, huu ni moja ya mtu amefanya classic ambazo yani ni zitabakia kwenye vizazi na vizazi.
Sure. Si ndio?
Kwa hiyo inakukumbusha moment. Hii sio miziki ya serebuka kaka, unaelewa. Kwa hiyo kuna namna ukisikia hiyo miziki kiongozi amefungua koo.
Nakuelewa.
Kwa hiyo kwenye interview kubwa kama hii ambayo ni heshima ya muziki huu wa Bongo Flava, unatamani kusikia alikuwa anapitia moment gani wakati anatengeneza classic kama Moyo wa Subira, au sio bana? Kwa hiyo sisi ni mashabiki zake na yeye anajua hiyo.
Sure.
Kwa hiyo mimi nimeona hiyo kwamba atakuwa na interview leo na nikatenga muda wangu ipasavyo ni
Limanengo.
Mwekezaji.
Manewise. Ngoja basi Limanewise. Manewise. Manengo.
baba
Niambie master. Kasheshe yo.
mkubwa, mimi naamini Moyo wa Subira wakati linatoka kuna moment nyingi ambazo unaweza kushare na watu wengine ambao wako inspired na classic kama hizo kupitia kwa bwana Msafi hapo. Sio Msafi ndo mtangazaji wa gharama kwenye muziki wa bei rahisi.
Mtangazaji wa gharama kwenye mziki wa nini?
Kwenye muziki wa bei rahisi.
Na wewe umekuja kuwa mkola kabisa hatua za mwisho hapa.
Kwa hiyo unaona, kwa hiyo mimi natamani kusikia moment baadhi ya classic kama hizo ambazo
Aya, na mimi naomba na wewe umeongea, naomba na mimi niongee pia au vipi?
ndio.
Naomba niseme pia katika marapa ambao kwenye generation yako kuna discipline, una nidhamu na game zao, na pia wanashiriki vitu vya washikaji zao. Kwa mfano uweze amini, Nacha hawezi kurekodi huyu akiwa yupo.
Kweli?
I'm telling you.
Bana.
Au wala huyu Nacha au huyu akiwa anarekodi wimbo wake sometimes. Ni kama Nacha yuko da, basi ujue lazima wote wataongozana studio.
Watenda wote.
Watakuwa kote studio.
Bana.
Kwa hiyo ni Nacha na huyu ni watu ambao wana love. Kwa hiyo naomba nao niwape maua yao kwamba katika wadogo zangu pia ambao wana upendo, yani wanapendana na wanapenda, nadhani kuna vitu vingi wanawafanyia machizi wengine ambao wanafanya hii rap game, umeelewa, kama wanachokifanya wao, umeelewa?
For sure.
Kwa hiyo sasa Manengo bwana, Gerari ye bwana.
Anataka apate kidogo story kuhusiana na moyo wa subira, kama nimemsikia vizuri maneno.
Nipe simu yangu. Hem, kwanza niangalie wadogo zako wengine.
Gerari ye bwana.
Yani
Maana na message ya Diamond pia hapa nataka kusikika.
Asije akaja bando hapa. Asije akaja bando MC tena.
message ya Diamond. Wakati message ya Diamond Platnumz inaenda hewani, hebu tuambie kidogo.
Anyway, cha kumaliza, Nengo, unataka kumaliza kwa kusemaje? Unataka umsikie Linex akielezea kuhusu moyo wa subira, sio?
Hiyo ni classic. Alafu kingine Msafi, ujue pindi lako ndo pindi namba moja. Kwa hiyo kwenye pindi namba moja kama hili wanatakiwa vijana walishwe madini kama hivyo yaende mitaani kuliko vitu ambavyo havina msingi vikaenda mitaani. Kwa hiyo hizo ni classic mwanangu.
For sure.
Kwa hiyo dude, kipindi chako ni kipindi namba moja, na si watu wabaya kama hivi tunatenga muda tunasikiliza, tunataka kulearn kutoka kwa mabrother ambao wamefanya vitu ambavyo ni historical.
I appreciate my brother. See you next time. Tutasomana nadhani baadaye baadaye nitakugusa.
Sasa si ukakutana na message ya bando tena. Bando MC tena.
Kwa haraka haraka mzee wangu nisaidie. Kuna Nacha ameitaja moyo wa subira na Mama Amina. Same story applied kwa Manengo, naye pia ameitaja moyo wa subira na Mama Amina. Sasa nataka Mama Halima, Mama Amina naye mganga wake hatari.
Mama Halima. Kasheshe.
Kasheshe shakuwa noma. Ni moyo wa subira kwa uchache na Mama Halima kwa uchache.
Mama Halima ni part 1, Mwasubia ni part 2.
La.
Watu hawakujua hiyo kitu.
Hey.
Yes.
Inaanza moyo wa subira.
Inaanza Mama Halima ndio ni wimbo ulinitambulisha kwenye game.
Ndio ya kwanza Mama Halima. Alafu inafuata
Mama Halima sema alinitambulisha kwenye game lakini sikupata mchuzi kwa sababu Mama Halima inatoka kwenye namba 2 kwenye ma top 20, ma top 10 ya radio. Mimi kwenye dada nasikia natamani kusema kwamba wimbo wangu huo. Watu hawanijui.
Ndio.
Nasikia kwenye dada watu wanasema Mnyarwanda huyo. Mtu wa Burundi huyo.
Da.
Mganda huyo, Mkenya. Mimi nimekaa kwenye dada macho yananitoka kama nataka kama mjusi amekabwa na nini na mlango.
Ndio ukaamua kuja kufanya part 2 yake.
Sasa nikasema hapa Ili kumalizana na vitu lazima niaminishe watu kwamba mimi ni mtu mbadi afu niko hapa hapa. Ndio nikatia Mwasubira. Mwasubira by the way nikupe story ya Mwasubira. Moja ya story kubwa ambayo inawezekana ni exclusive, sijaribu kuongea au nishaye kuongea, I don't know. Mwasubira video nilimlipa Eriki yule. Nilimlipa, ilikuwa ni ada ya mtu alinipa milioni 1.5 ada ya shule, ada yake ya shule ya mwanangu.
Bwana. Ada yake ya shule alikupa wewe.
Mwanangu aliniamini. Yes, ni mwanangu anaitwa Adamu.
Eric by the way alifariki eh? Eric gani?
Eric yule aliyeshuti, Eric Pidu.
A director. Nikajua Eric yule mwigizaji.
Director. Aha. Ile ni ada ya mshikaji wangu alinipa kama milioni 1.5 hivi.
Ndio. Kwa du ili umlipe jamaa ashoot video.
Anaitwa Adamu. Ni mwanangu tu.
Bana, that's like
Hiyo sisi tumeweza kukaa maskani yetu kwa Mwenge hapo before hapo. Tulikuwa tunakaa chini ya miti hapo Mwenge, ilikuwa hamna gorofa, hamna ni kitu chochote. Kituo cha polisi kile unachokiona uwanja mpewa polisi ilipewa uwanja na mama wa mshikaji wetu anaitwa MT.
Kwa hiyo
Mimi downtown kitambo ujue. Sijui kwa kutoka na mimi mtu Kigoma Kigoma tu ile 1 2
Nakuelewa.
kwa hiyo
3 wewe.
Nakuelewa.
kilitokea nini mpaka hiyo wimbo kwa
Nisikize Adamu kwa Korogwe pale. Mama Halima Mwasubira zote nimeandikia Korogwe pale.
Tanga?
Kwa kina Adamu. Adamu sijui mpaka leo sijui ni kwa sababu gani aliniamini kwamba ule wimbo utakuwa mkubwa. Alinipa ada yake ya shule kwa masomo Uganda, akakaa magetoni Mlalakuwa. Mama yake anajua Adamu yuko shule, kumbe Adamu yuko magetoni.
Mpakani hapo.
Mpakani hapo hivi.
Bana.
Anasikiliza dude liiti hela irudi aende Uganda.
Show yangu ya kwanza nilipata, nakumbuka ilikuwa ni show ya, ilikuwa ni Welcome First Year ya UD. Kwa sababu Mama Halima haikunipa hela. Baada ya nimetia moyo subira video, hata siku 4 hazijapita. Kwa sababu wimbo umeita kama siku 4 au 5.
Okay.
Iliita kama siku 4 au 5. Haijapita hata wiki, unapigiwa simu na nani alikuwa president wa pale UD. Ananipa mtikasi, na mtikasi wenyewe ulikuwa na jiwe 6. Mimi show yangu ya kwanza kufanya kwenye game yangu nilipa 600,000.
600,000.
Bana.
Yeah, hadi poster zile na ya show yangu ya kwanza.
Okay. Okay.
Have.
Okay.
Kwa hiyo nilipopata ule mchuzi nikaona mchuzi nikisema niung'ang'anie hapa nitafeli. Master.
Tembea.
Vitu vingine tutajua, kwani tulikaa muda mrefu michuzi ikaanza kuflow.
Bana. Kwa maana ngoma ya kwanza na kwa nini kuweka kama iwe part 1 part 2?
Huwezi kwenda hivyo. Lakini ukisikia story za hizo nyimbo mbili zina kitu kinataka kufanana, ila yani kwenye Mwasubira nitoka mchezoni. Yani huku sijui nikuelekeze vipi. Mama Halima it was a true story. Ni story yangu ya kweli.
Ndio. Ya ukweli.
Yani kwa ni story yangu ya kweli, lakini japo kuna vitu fulani niliongeza kwa ajili ya sanaa.
Ndio.
Kama yes.
Kwa kile ambacho kipo pale ni ukweli kabisa, kilikutokea.
Yes. Alafu kule kwenye Mwasubira nikarudi kutamani yale maisha ambayo nilikuwa naishi na yule mtu ambaye alinifanyia vitu vibaya, kwa sababu tunaishi katika ulimwengu ambao pia unataka kusamehe.
Ako maana yake moyo wa subira ni feedback ya Mama Halima.
Oh yeah.
I got you my brother. Leo ndo najua hilo, uweze amini.
Kaa umo, kaa mchezoni, kaa sheshe hiyo.
Da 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 da.
Sema siku hizi mkubwa kazi nakubali sana, naona mipicha mingi unayoposti AI, yani ni haupendi picha za siku hizi au vipi? Au una makameramani?
Makameramani wa nini bwana wewe? Sema nikwambie kitu kimoja. Yaani mtu ni mtu tu. Kwa mfano juzi nilikuwa nasoma story ya mshua mmoja hivi. Ni mtu mzima, alikuwa it was like kama 65 au 70. Alikuwa anafanya kazi kwenye restaurant fulani hivi. Alikuwa anatengeneza mkate. Alafu akaja bosi wake akaja akamfukuza kazi, akaweka robot pale ndio kanafanya ile kazi. Asa kwa sababu hakuwa anakaa mbali na ile restaurant, majirani wakaanza kuwa wanamfuata na mind. Siku hizi wanatutengenezea mikate mibovu, kumbe mchizi, kumbe mzee kazi tena hana. Mkubwa akamwambia bwana, mimi pale nimeshafukuzwa kazi, sina ajira tena pale. Unaelewa? Mke wake akamshauri akamwambia, sikiza, hauna kibalance kidogo? Mkubwa akasema nacho kidogo cha kutengeneza mikate mingapi? 4. Hapo atengeneza. Katengeneza mkubwa, kapeleka kwa majirani, kapata mchuzi wa mikate 8. Katengeneza, kapeleka tena kwa majirani, ikawa 16. Akawa anapiga double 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 double. Kwa hiyo katika vitu usijidanganye, mtu ni mtu tu. Ndio maana kwa mfano mimi katika maisha yangu, mimi sijali equipment ya mtu, mimi najali mtu.
Si ndio? Bana, dondoo za michezo zinafuata dakika moja.
Unaelewa? Yaani kwa mfano hata ukiona studio
Dondoo za michezo. Planet Bongo.
Bana, time ya dondoo za michezo hii hapa Wakanda. Talk to me nice my brother. Moyo wa subira au wewe Mama Halima unaondoka nayo?
Moyo wa subira kaka.
Ah, umeona bora wewe na moyo wa subira tu.
Lile goma limenikuta nikiwa miaka hiyo, na story ndefu sana. Talia.
Nipe habari ndugu yangu.
Bwana, nitasoma hapa kilichoandikwa kwenye kurasa ya Ahmed Ali kuhusiana na fedha ambazo Young Africans walipewa siku ya jana baada ya kufunga bao 6 zile, lakini ambaye ni msemaji mkuu wa serikali sasa pia na katibu mkuu wa Wizara ya Michezo Gerson Msigwa aliyokabidhi Yanga shilingi milioni 60 ambazo Ahmed Ali anasema kwamba Yanga rudisheni milioni